Kwanira limo, kwanira limo, kwanira limo.
Hawataki blue. Reflector hawataki.
Kwa Evans Ototo Matias, igondo murai kwa bana bodaboda. E problem ekere yabeire iga otokumeti sana ekora bodaboda biashara bitu biaingirirwe n'obochambasi amo n'obosaria. Bono ekere yasarekire iga naintwe twatebire ng'a ekonyarekana abanto baito eserikali etenene boronge etotebi ng'a inki gekogera abanto baito chireflector tokobeka chia kawaida tokorusiwa chiasambu abanto babekerwa ching'ao. Another thing, intwe tomaete ng'a oborai bwa omonto korwa kwa basi igo bwaerete 2024 omotienyi o 10.
Tarehe 17.
Agacha agatama akaenda esako eywo ochakire kobetereria abanto akobabekera chireflector blue agoteba ng'a ntoigotacha town iga. Etotete eserikali neingirie ekati etotebi naki intwe buna abana bodaboda abanyabiashara.
County government na national government, intwe buna abanabiashara ng'ai bataete torundi chipigipigi. Onye tobwate etown eng'ao bagotorigeria, batorigerie etown eng'ao, totigere omomura oyio ogotoita abwo tomotigerere oborai iga abere etown. So ase amang'ana onsi pi twakanire chireflector blue ntori kobeka.
Igo igo.
Gose bono naki twateba?
Naboigo?
Era igo.
Ya. Kwa majina Amnyambane na ni coordinator ambassador wa bodaboda katika mji huu wa Kisii. Tuko hapa kulalamikia utendakazi wetu, maana umeingiliwa na magaidi. Utendakazi wa bodaboda katika mji huu si utendakazi wa biashara, maana sasa hivi viongozi ambao waliokuwa hapo uongozi wao ulifika mwisho mwezi wa 10 mwaka uliopita, mwaka 2024. Kutoka wakati huo hatujaruhusiwa kufanya uongozi, na biashara ya mtu imeonekana kufanyika hapo, maana tunalazimishwa kuvalia reflector ya blue, na hiyo reflector ya blue ni 500 each, na kutoka hapo kuna mabati na peano ya 200. Mtu amepiga hesabu ya kupata pesa kutoka kwa wana bodaboda 8,000 katika mji huu, kulazimishwa kwamba ni lazima utainunua, pasipo hiyo unatoka nje. Na ningependa niulize serikali kuu, President Ruto pamoja na waziri wa usalama Kipchumba pamoja na gavana katika mji huu, ni kwa nini mnaruhusu magaidi waingilie katika utendakazi wa bodaboda? Kwa sababu sasa hivi tunajua kabla ile ofisi ifungwe, maafa yalitokea kupitia kwa huo uongozi, nyumba zikachomwa kupitia kwa huo uongozi, pikipiki za watu zikachomwa kupitia kwa huo uongozi. Kuna jamaa mmoja ako prison saa hizi, amenyimwa hadi hata kupewa njia ya kutoka nje, ila tu tulikuwa tunadhani yeye alikuwa mbaya, lakini alipoenda bado uhuni umezidi hapa nje. Tungependa kuuliza Wizara ya Usalama iingilie, kwa sababu majambazi wanatuumiza katika mji huu. Hatutafaa kodi ya mtu kwa sababu ni yeye anayejua ni siri gani ako nayo na hiyo kodi. Sisi hatujui siri ya hiyo kodi. Tunataka tulipe ushuru, tunataka tufae reflector kulingana na sheria ya traffic.
Yes.
Wametangaza kwamba kuanzia tarehe 2, tarehe 1 wanaenda kufanya uharibifu hapa ndani, kukimbisha vijana wetu. Tunaomba kwamba serikali iingilie, kama sivyo tunaomba hivi, kuanzia wiki ijayo, kama serikali haitakuja ishughulikie hili jambo, kutakuwa na maandamano katika mji huu.
Tutakuwa na maandamano. Maandamano mara mbili kwa wiki. Yes.
Tumejitolea kukufa kama ni kukufa. Tuimetosha, imetosha, hatutaenda kulazimishwa.
Enough is enough.
Wana bodaboda wa katika mji huu wetu wa Kisii, nami nilikuwa nasema hivi, kuna ujambazi unaendelea kwa hii mji wetu wa Kisii, na ambayo sisi kama wanabodaboda hatutaruhusu na hatutakubali kamwe uhuni kama huo kuendelea kwa hii mji wetu wa Kisii. Naomba bwana gavana, bwana president, bwana Kipchumba Murkomen, tafadhali mwingilie kati tumalize huu uhuni uko kwa hii mji wetu wa Kisii, sababu watu wetu, waendeshaji wetu wa pikipiki wanaumia kwa sababu ya huu uhuni wa mwana bodaboda mmoja anataka kila mwana bodaboda afuate sheria zake. Na sasa sisi tunakataa na tunasema yeye uongozi wake uliisha 2024 na sasa hivi yeye ni chairman wa SACCO. Hatuna chairman wa association. Ile kitu tunahitaji, kama itawezekana, tafadhali tunataka uchaguzi ufanyike huu mji wetu wa Kisii, tupate viongozi wenye wataongoza hii mji wetu wa Kisii ili tupate mwelekeo mzuri. Hatutaruhusu kamwe huyu jamaa kuendelea kunyanyasa watu wetu na kuendelea kuwapiga, kuendelea kufanya maovu kwa hii mji wetu wa Kisii. Wana bodaboda wenzetu, nawaomba kama kuna mtu mwenye anafaa kuzika mwana bodaboda ni polisi ama
Na tulia county watupate sisi sub county. Tunaalika wana bodaboda kuanzia wiki ijayo maandamano.
county ni government. Kama kuna mwana bodaboda yeyote atakayeenda kuzika mwana bodaboda mwenzake, naomba mwana bodaboda wote wa mji wetu wa Kisii, msiruhusu mwana bodaboda mwenzako akuzike juu yeye sio polisi.
Wamshughulikie kama mwizi.
Kama yeye ni polisi akusike, kama yeye ni mwana bodaboda kama wewe, asiwahi kukusika.
Huyo ni mwizi.
Na kama anakusika akupee kipaji, kama yeye ni polisi. Kama yeye sio polisi asikusike. Na waomba yeyote mwenye ataenda kusika mwana bodaboda hapo, huyo ni mwizi, pambana na yeye, musike, mupige juu yeye sio nini polisi. Asante.
Vita ianze hapo.
Watu wengine wa kutoka nje wakuja kuhangaisha vijana wetu wa bodaboda. Kwa hivyo ningependa kuambia wana bodaboda wa mji wa Kisii, msiwe na uoga ati ya kwamba watu mtakuja kuanza kushikwa Monday. Ukipata mtu anakuja kukushika, huyu ni jambazi.
Huyo ni mwizi.
Mtu kama hiyo anatakiwa akamatwe apelekwe polisi.
Tumetosheka.
Reflector jacket bora iwe na reflector.
Reflector.
Katika constitution yetu ya 2010 ina state clear juu ya reflector jacket. Haijaweka ni color gani, bora iwe reflector jacket. Kwa hivyo hiyo ndio tunaomba serikali yetu ishughulikie, serikali kuu na serikali yetu ya county, na tunamuomba mheshimiwa wetu Arati aache kusumbua, tunakupenda, waache kusumbua mwana bodaboda katika Kisii. Hiyo ndio ningependa kusema, waache tufanye kazi kwa amani katika mji wetu. Ninashukuru sana.
Ilikuwa ya Kiswahili, mimi niliweka. Haya, ekeningi. Rayo mungwana.